Jamaa anahitaji sana jicho la tofauti.
Wacheze mpira.
Sawa. Sawa. Bwana, kuna changamoto kubwa sana ya watu kulalamikia waamuzi hususan kwenye swala la mpira. Hasa hasa timu inapokuwa inapoteza matokeo. Unahisi huwa inakaaje? Kwa nini inakuwaga iko hivyo?
Mimi nachokifikiria kwa asilimia kubwa ambayo timu ambayo unakuta inalalamikia matokeo ni kwa vile tunakuta bado haijajiandaa. Lakini kusema kwamba kuna changamoto ya marefari ni kweli inakuwepo, lakini inakuwa sio kubwa kiasi hicho, kiasi kwamba timu kufikia kulalamika aidha kuona kama kwamba labda refari ni sehemu ya wao kupoteza mchezo, lakini mimi nahisi ni maandalizi yao tu yanakuwa ni mabovu basi.
Na pia huku Itumbi kuna watu kibao na huu ni mji ambao uko busy sana hususan upande wa mashabiki na nini na nini. Lakini pia mashabiki wapo huku?
Mashabiki mbona wamejaa ndugu zangu?
Mtakuwa mnasafiri na watu.
Kama sisi ndo usiseme Swati. Yaani sisi Swati tuna kila kitu.
Mbona kila mtu Swati?
Si unaona sura yenyewe ya kijeshi baba. Yaani hamna Swati legelege, Swati lazima uwe hiya hiya.
Kwani kirefu cha Swati nini?
Swati ndugu yangu.
Swati yetu tofauti na hiyo na Sema inabidi sasa ukija siku yani maalum.
Swati yenu nyinyi. Njoo njoo, sogea.
Siku utakayokuja maalum kabisa ndio tutakaa tutaongea vyote kuhusu Swati. Leo si umekuja kwa ajili ya timu zinazoshiriki ligi. Basi acha tuongelee hizo.
Au sio?
Maana watakasirika hao. Sisi wenzetu ni Masandawana huko Mbeya wanatufahamu. Taiga za Mbeya, yani zote wale waulize Swati wanatufahamu.
Bwana, unajua Swati wana mengi sana ya kusema na inaonekana kabisa kwamba kuna vitu ambavyo viko chini ya pazia. Ehe, nigusie kidogo.
Nadhani Swati sio jina geni kwako.
Yeah, nafahamu ni kikosi kimoja hivi
cha kijasusi Marekani. Sasa ukija kuangalia timu yetu karibia, ukiachana na kwamba kila mtu ni mchezaji, lakini kila mtu ana kipaji kingine nje ya mpira.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Huwezi jua, inaweza kuwa humo ndani pia kuna watu assist. Umeelewa? Na ukitaka uamini hilo, jaribu kusafiri na sisi ndio utaelewa.
Bwana, tuwazungumzie waandaaji ABT ambao ndo wadhamini wakuu wa hii ligi. Wewe kama kocha una muda mrefu kama ulivyosema, wengi wageni hapa. Wewe una kitambo sana Itumbi, lakini pia kitambo sana kwenye mambo ya mpira. Unawazungumziaje hao waandaaji wa mashindano? Wanafanyaga hivyo toka nyuma, tulikuwa tunafahamu inaitwaga Mbwene Cup, sasa imekuja inaitwa ABT, lakini ni wale wale wamebadilisha jina. Unawazungumziaje kwenye swala la soka?
Mimi hapa big up sana. Toka mimi nimefika Itumbi, yani ligi kubwa sana ni 500,000. Kung'ang'aniana jezi, unaona? Lakini mtu ametoa milioni 10. Ndio maana hata sisi wenyewe tumejipanga. Kwa sababu tayari mtu amejua faida yetu, sisi amejua faida ya michezo. Unaona? Kwa hiyo yani mimi namshukuru sana. Kwa nampongeza sana. Alafu aishi miaka mingi. Yaani wao watu kama wanatakiwa waishi miaka buku.
Endapo kama mkurugenzi akapata nafasi ya kuiangalia hii video na akapata nafasi ya kusikiliza, una nini cha kumwambia?
Mimi sina cha kumwambia, namwombea kwa Mungu tu. Aongezewe miaka mingi, sina lingine la kumwambia.
Bwana, bodi ya ligi ipo na bodi ya ligi imesema kabisa kwamba mwaka huu kutakuwa hamna janja janja. Timu iliyojiandaa ndo timu ambayo itachukua ubingwa. Yaani hamna kusema sijui tunajuana na refa, tunajuana na mwamuzi, tunajuana sijui na bodi au sijui namjua fulani. Yaani maandalizi yako unatakiwa kufanya uwe mshindi. Wewe unahisi kwamba una nini cha kusema kutokana na maandalizi ya bodi ya ligi?
Mimi cha kusema ni kitu kimoja tu, nahisi wamejipanga kwa kila hatua walioifanya. Na mpaka saizi kuweka hii milioni 10 watakuwa wamejipanga zaidi. Kwa sababu hawataki waone timu inaonewa na wala inapoteza matokeo kwa sababu ya marefu. Naona mimi nawapa hongera tu kwa sababu wameandaa shindano hili ili kila mtu anaposhinda afurahie.
Okay. Wewe kutoka timu gani?
Mimi Swati.
Swati hao.
Hapa nimekuambia. Yaani wewe nimekuambia kijiwe Nongwa. Sasa wewe unahangaika nini? Hiki ni kijiwe Nongwa, ndio maana nimekuambia tuandike kijiwe Nongwa, amesema hapana. Wewe geuka Swati, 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 Swati.
Nikwambie kitu kimoja. Ili hichi kijiwe, yeye mwenyewe anaelewa brother. Kuna vitu anapata kupitia hichi kijiwe, vitu vya mpira. Bahati mbaya au nzuri, sisi tukifikia kwenye swala la kuzungumza mpira, mpira tunaufahamu. Na ndio maana hichi kijiwe kiko hapa. Hakuna mwanamichezo yoyote hapa Itumbi asifike hapa kutaka kujua mambo ya mpira.